Kapteni.
Mambo vipi kapteni?
Bwana poa.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah.
Mlichokiongea leo kimefanikiwa hapa, mmeondoka na ushindi kwa ushindi wa majaji wote watatu. Nini ambacho unaweza kukizungumza baada ya mdogo wako kuondoka na ushindi?
Kwanza kabisa hauwezi kukisifia chakula kitamu kabla hujamsifia mpishi. Pongezi kwanza zifike kwa kocha wetu Ramaja, na pili zimfikie Oscar na team Knuckles na mashabiki wa Oscar wote kwa sapoti. Na pia nimefurahi maneno aliongea mdogo wangu Hassan Ndonga. Kweli kwenye kupima kuna kuwa na tempa hapa na pale, ila kubwa zaidi kwamba Oscar ameongea vizuri. Ile ni kawaida, hata Ulaya tunaona Marekani wapi wakina Tyson Lennox Lewis wanapigana mpaka wanavunja meza. Kwa hiyo ile inakuwa ni tempa tu. Kubwa zaidi kwamba niwaambie mashabiki na nimpongeze Meja Semunyu pamoja na Captain Mwela hapa Kigamboni. Hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania au Afrika kuchezeka ngumi katika fukwe za bahari. Ni pongezi kubwa sana kwa Meja. Tunaamini kwa kunapoelekea kutokana na mapinduzi makubwa sana kwenye boxing. Hivyo niwaombe tu mashabiki na viongozi na wapenzi wa boxing waendelee kutusupport.
Maneno mengi yamesemwa, lakini mmeendelea kuweka heshima katika mitaa ya Mabibo. Unalizungumzaje kama kapteni wa Knuckles Gym?
Maneno yametoka na mtoto mmoja kuitwa Pili Halali.
Yeah.
Kelele kibao katoka Manzese kaja kumsupport Ndonga Mabibo. Wakati huyo Ndonga ni mtoto wetu. Baba, yani kocha wake mimi ndiye alikuwa ni captain wangu Omar Ramazani. Lakini katoka Manzese kaja kumsupport, lakini Ndonga ameongea ki sports, ameongea kimichezo. Kwa hiyo naamini hata mashabiki zake Ndonga wataendelea kumsupport Ndonga. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, hata sasa hivi Pili Halali nilikuona, umeniona, umenikimbia.
Yeah.
Muda wowote, saa yoyote, bado mimi na wewe hatujamalizana. Umesingizia kichwa, maneno kibao, muda wowote. Big Promoter Semunyu, ningependa yule hapa hapa kwenye fuko za bahari.
Aje tunamtaka.
Hapa hapa yule kwenye fuko za bahari. Hata mimi sichukui. Pili Halali uje hapa tusaini muda wote saa yoyote.
Bwana Mfaume, dakika chache zilizopita tumetoka kufanya interview na Pengo. Amesema wewe ni bondia ambaye unapendelewa na Knuckles. Yeye anakuhitaji mfight naye.
Yaani unamzungumzia Habibu Pengo? Mimi simuiti Habibu Pengo, mimi namuita Habiba Pengo, sio bondia. Hiyo ni msela, sio bondia. Hajitambui. Sio bondia, angekuwa hajitambui angebaki na Kozi. Alibaki na Kozi akawapiga mabondia wengi. Kakimbia akapigwa na mtoto mdogo Saidi Mkola mpaka akatapika. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Pengo, sio level yangu, hata huyo PI sio level yangu. Sema nataka niwathibitishie mashabiki kwamba PI si kitu, si chochote.
Shukrani sana.
Basi sawa.
Tunasema.
Pega.